Nugaz, msemaji wa zamani, ngoja ngoja, no. Msemaji wa zamani wa Young Africans ambaye afisa mhamasishaji yupo na madada wa Simba wakiwa wanampa shangwe kidogo, wanapiga piga naye picha. Tunataka tuzungumze naye hapo hapo bwana. Eh bana. Mambo wa dada wazima?
Poa. Wazima.
Mko poa?
Kiasi japo hivyo hivyo tu, tuko kwenye msiba.
Mambo yanasemaje? Yeah? Poleni na msiba.
Asante, pole na wewe pia, kwa sababu yule ni mwanafamilia wa michezo.
Labda unamzungumziaje mzee Zakaria Hans Poppe?
Binafsi mimi sina cha kuongea kwa sababu maneno yote pale yaliongelewa, kwa hiyo sina cha kuongeza isipokuwa tu nimeumia sana kwa sababu ni mtu wa watu, ni kiongozi katika mpira. Kwa hiyo mimi sina cha kuongeza kwa sababu mengi sana yameongelewa pale, nikiongeza nitaharibu ladha.
Niliambiwa mlikuwa na kikundi chenu cha wamama ndani ya Simba, lakini alikuwa anakipa support, anakipa nguvu.
Ni kweli tulikuwa na kikundi na endapo tukikaribia kusafiri alikuwa anatupa sapoti kubwa sana, aidha ya mchango wa mafuta au mchango wa pesa. Binafsi tumeumia.
Tunaona hapa kwamba mlikuwa mnapiga picha nini, mna show love na msemaji afisa habari wa zamani wa Young Africans Antonio Nugaz.
Ni kweli tumepiga.
Inamaanisha nini?
Sisi yani Simba ni watu wa upendo. Alafu naweza kusema kila mtu amerudi kwao.
Kila mtu?
Amerudi kwao.
Sijaelewa au watazamaji wanaokutazama.
Utaelewa tu, karudi nyumbani.
Karudi nyumbani.
Kwa hiyo Simba Day wakae mkao wa kula.
Sahi.
Simba vipi?
Oh, poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kwanza pole sana.
Shapoa bwana.
Vipi labda una kipi cha kumzungumzia mzee Zakaria?
Mzee Zakaria kwa kweli maneno tumeishiwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa busara na kama ulivyosikia hana makundi. Umeona ni mtu ambaye ukifika ukitaka ushauri mzuri unaupata, na vile vile fitina ndio mahali pake, ukitaka fitina utaipata, na vile vile kwa jembe. Ndio maana watu walisema siku zile kwamba aliwalisha Yanga kachumbari ya miba na supu ya mawe. Kwa hiyo mzee wetu tumepoteza zaidi ya mtu, lile ni jembe.
Fitina gani ambayo unaikumbuka labda katika soka? Maana alikuwa katika kamati ya usajili. Ni fitina gani ambayo wewe unaikumbuka?
Fitina yake ilikuwa kwa mfano kama ukijaribu tu kutaka kuingia sehemu ambayo sisi tunataka tu, labda mfano mchezaji tunataka tumpate.